Asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu amenitoa mbali, amenipa neema ya wokovu. Nilikuwa sijaokoka, mwaka huu Mungu akanipa neema nikaokoka.
Mungu amempa neema ya wokovu pia na yeye.
Mwaka huu tena Mungu amenipa neema ya kuzaliwa upya.
Upya mara ya pili akabatizwa.
Namshukuru Mungu kwa kuniponya. Nilikuwa mtu wa kuumwa, yaani wiki nikimaliza wiki namshukuru Mungu. Siku mbili tatu naumwa, yaani tumbo lilikuwa linanisumbua, nasema kweli nitapona.
Mnakumbuka bibi wakati anakuja hapa.
Najipa moyo nitapona tu. Namwomba Mungu amenisaidia, Mungu amenitoa mbali, ameniponya, nimepona kabisa, nimekuwa mzima kabisa.
Sasa hivi nyama wanakula wawili bado. Nyama wanakula wawili bado.
Nyama nakula za kutosha, nakula nimemaliza.
Haya. Huyu alikuwa amewekewa masharti nyama hali nini nini nini, masharti mengi agiza. Agira anatembea hivi, alikuwa anatembea hivi. Tumbo. Kama kwa aliyekula kideri.
Namshukuru Mungu ameniponya kabisa, sasa hivi ni mzima kabisa, na Mungu amenipa neema, yaani Mungu amenisaidia kwa kweli. Nilikuwa sijui kufunga, yaani nikifunga ukija kufuturu jioni utumbo linakuuma, utakimbizana huku na huku naumwa, lakini Mungu sasa hivi mimi ni mzima, siumwi tena, nafunga kabisa hadi zaidi ya kufunga.
Hey. Anafunga na zaidi ya kufunga kwa neema ya Kristo, sema amen.
Amen. Namshukuru baba mchungaji amenisaidia kweli, maana nilikuwa na shida hata usiku saa 6 za usiku wananiombea mpaka saa 8. Yaani nilikuwa nasumbuliwa kweli kweli, lakini baba alikuwa anajitoa anakuja usiku nyumbani, wanatoka yani wametoka tuseme tu umekucha. Yaani nasumbuka naombewa. Namshukuru mchungaji alikuwa anakuja kila siku, kila siku anakuja na amenihudumia, nimekaa kwake kwa kweli nilikuwa najisikia faraja.
Amen.
Namshukuru sana baba, namshukuru Mungu amenisaidia kabisa katika mwaka huu, nimemwona Mungu na ninamshukuru, asante.
Amen. Mungu akubariki Grace kwa jina la Yesu. I pray the power upon you.
Bwana Yesu asifiwe.
Name of